Naam, tunakaribishana tena katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube chaneli hii, na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, like, kucomment na kushare. Kumbuka ni Dr. Kapilima, Kapilima Wizard, King of Tree, mfalme wa miti Tanzania, ambaye ndiyo anayehusika kuwaleteni masomo haya kila kunapoitwa au kunapokucha. Na leo nimekuja na somo zuri zuri sana. Wengi linawatatiza na wengi wamekuwa wakipigwa, wengi wakiwa wakifanyiwa dhuluma. Tunayoiona hapo, hiyo ni ambari jini, ambari nyeupe, ambari jini. Kwa nini tunaita ambari jini? Tunaita ambari jini kwa sababu ni ambari ambayo inapendwa sana na majini, lakini ina faida nyingi nyingi rukuki ndani ya mwili wa binadamu na nje ya binadamu. Asili ya ambari hii ina zalishwa au ni mavi ya samaki mkubwa sana. Jina lake limenitoka kidogo, lakini samaki huyo ndiyo mavi yake, na ziko aina tatu, kuna nyeusi, kuna kijivu, sasa hii ni nyeupe. Nimewekea hapa ili muweze kuijua na kuifahamu, na pia nitatoa faida za ambari jini au ambari nyeupe. Kumbuka kunifollow Instagram kule kama Kapilima Wizard au Dr. Kapilima au Khalidi Kapilima. Utanifollow kule kwa kuendelea kupata masomo mengi na kujifunza mengi zaidi yanayohusiana na tiba. Lakini pia Facebook utanifollow kama Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, lakini Maarifa Yangu ambayo ndiyo ukurasa wangu. Lakini pia unaweza kanitafuta kama Khalidi Kapilima, utanipata kwa mambo mengi sana. Utanipata kwa mambo mengi sana na tutaweza kushauriana au kuelezana. Lakini pia Twitter utanipata. Twitter utanipata kama Kapilima Wizard, utanipata Twitter kule. Na pia unaweza kanitafuta kwenye Telegram, Imo pamoja na WhatsApp kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59 na 0763 0763 220 257, 0763 220 257 na 0682 750 470, 0682 750 470. Gongo la Mboto mwisho wa rami ndiko duka langu, Gongo la Mboto mwisho wa rami ndiko ofisi zinakopatikana. Ulizia Dr. Kapilima nyuma msikiti wa Shia utanipata. Lakini Gongo la Mboto mwisho nyuma au karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, tuna duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakwenda kupata dawa nzuri kabisa pale, original za kutoka mikoani, dawa za maradhi mbalimbali. Ndugu zangu, mara nyingi nimekuwa nikileta masomo, na masomo haya makubwa kabisa, nia na madhumuni ni kuwafundisha nyinyi muweze kufahamu dawa, muweze kujua dawa ili muweze kujisaidia na kuweza kujitatulia matatizo, kwa sababu ulimwengu wa leo matatizo yamekuwa mengi, matatizo ya majini, wachawi yamekuwa mengi, lakini na ya maradhi yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo mimi nawaleteni masomo yanayohusiana na mambo mbalimbali. Sasa faida ya ambari nyeupe au ambari jini, ukaichukua hii ambari jini, sawa, ukatafuta na vitu hivi ninavyokuambia, alafu ukavishonea katika adhma kitambaa cheupe, basi majini watakupenda sana. Vitu vyenyewe ni ambari jini, ukatafuta nyoya langekewa, na ukatafuta na mwenda ukaweka. Mwenda ni chakula cha majini, mwelewe hivyo. Mwenda ni mti ambao unaliwa na majini sana kwa sababu unanukia. Kwa hiyo ukachanganya humo, ukashona hadhima, utakuwa unatembea naye mfukoni muda wote. Wewe utakuwa unazungukwa na majini muda wote, utakuwa unafatwa na majini, na wewe utakuwa tajiri wa mafanikio. Ipate original. Lakini hii ambari ukaweza kuisaga ukainywa, unakwenda kuipa nguvu moyo na kuupa nguvu mwili, lakini pia utapata nguvu za kiume nyingi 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 sana, na utakuwa ni mtu mwenye furaha ya tendo la ndoa. Lakini pia ukinywa hii ambari jini inakwenda kuondoa majini wachafu na kukimbiza majini wabaya kabisa katika mwili wako.
Lakini hii ambari jini ukichanja katika mwili ni kinga kubwa ya wachawi. Wachawi hawatoweza kukusumbua, wachawi hawatoweza kukubuguza. Lakini hii inatumika kwenye mambo mengi, waganga wanaitumia kwenye mambo ya majini, kwenye mambo ya kuvuta riziki, lakini kwenye mambo ya kurogea. Hii ambari jini inatumika kwa sababu unapokuwa unaiweka hii, pia majini wanakuwa na mvuto na sehemu hiyo. Pia inatumika kwenye mambo ya biashara hii ambari jini. Ndugu zangu, hii ni faida ambayo unawapa, lakini kumbuka kama upo nje ya nchi au mkoani unahitaji kupata huduma zetu, dawa zetu, basi unaweza kutumiwa au la, unaweza ukatuita tukaja kukufanyia huduma huko uliko. Lakini kwa maradhi mbalimbali, mambo ya matatizo ya uzazi, nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, UTI sugu.